Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi mpendwa wetu Hayati Mzee Mkapa kwa urithi aliotuachia wakati wa utumishi na uongozi wake, ambao unabaki kuwa ni nguzo muhimu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa sisi tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa viongozi ambao wanayaendeleza maono na mambo mazuri yaliyotuachia kiongozi wetu huyu. Kadhalika, Rais Mkapa alikuwa muumini wa umoja na maslahi ya bara la Afrika ndani ya bara lenyewe na kimataifa, tangu wakati wa vita vya ukombozi na hata baada ya uhuru. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nje na baadaye akiwa rais, daima hakusita kutetea na kulinda maslahi ya Afrika katika nyanja za kimataifa, iwe kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi au kijamii. Katika siku hii muhimu ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha mpendwa wetu Hayati Mzee Mkapa, napenda kuhitimisha kwa kuwafikishia wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wote wa Lupaso kwa wilaya ya Masasi, wa mkoa wa Mtwara na wananchi wote wa Tanzania salamu za upendo kutoka kwangu binafsi na kutoka kwa ndugu zenu wananchi wa Zanzibar. Tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi daima hayati mzee wetu Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.